Zoezi hili litakuwa endelevu, kwani ni sehemu ya majukumu ya kazi zetu hadi pale wafanyabiashara watapotii sheria na taratibu za usafi katika fukwe, huku akiwasisitiza wafanyabiashara wa bidhaa na maeneo ya utalii kuwa na vibali vya biashara kutoka Kamisheni ya Utalii. Katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Hafsa Hassan Bamba, ametoa wito huo wakati akiongoza operesheni ya ukaguzi wa shughuli za kitalii huko Kendwa na Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Operesheni hizi zitakuwa endelevu kwa sababu utalii ndo sekta mama. Kwa hiyo bila ya kuwa na utalii ambao kwanza endelevu, una quality na standard ambazo ziko kwenye viwango vya kimataifa, hatuwezi kufanya mara moja tukawacha. Kwa hiyo tunashirikiana pia na taasisi husika.
Katibu ameongeza kuwa kamisheni haitokubali kuwavumilia wafanya biashara wanaofanya kazi kimazoea, kwani serikali inatumia fedha nyingi kutangaza utalii ndani na nje ya nchi.
Kwa kuwa serikali inatumia fedha nyingi katika kutangaza utalii wetu au destination yetu, tunahakikisha kwa standard na quality yetu inabaki pale pale. Hatuwezi kuwa tunatumia fedha kutangaza utalii lakini huku standard zetu hazipo sawa. Kwa hiyo wako ambao walikuwa hizi taratibu wanazijua lakini hawazifuati, kwa sababu tulianza kwanza na kutoa mafunzo na kuwafahamisha hawa wote wanafanya kazi katika fukwe. Kwa hiyo tumetumia njia ya diplomasia kutoa hizi taarifa. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja kwenye implementation. Yule ambaye hafuati taratibu tunachukua hatua stahiki.
Naye mkurugenzi uratibu na shughuli za utalii Adil Fauz George, yeye akawataka wafanyabiashara kuacha masafa ya mita 30 ya ufukwe ili maeneo hayo yaweze kutumiwa na jamii kwa shughuli mbalimbali ikiwemo watalii.
Buffer zone ni eneo la mita 30 kutoka kwenye ujao mkubwa wa maji, yani pale maji yanapofikia mwisho wakati wa kujaa, na kuanzia pale unahesabu mita 30. Eneo hili lote halitakiwi kuwa na biashara, sijui kuwa na harakati za aina yoyote. Hii ni fukwe ambao wageni na wenyeji tunatakiwa tupumzike kwa ajili ya kama kuogelea na vitu kama hivyo, lakini hao eneo hili halitakiwi kuwa na mabeach boy, watu kukera watu, halitakiwi kuwa na watu ambao wanauza biashara za mikononi, hilo halitakiwi. Mabango ya biashara kama sijui restaurant, kama mtu ana restaurant labda kama hoteli, mimi nina restaurant yangu naweka bango nje. Bango yanatakiwa kakae kwa mujibu wa halmashauri, mabango yote yanatakiwa yakae barabarani. Hakuna ruhusa ya kuweka bango beach.
Baadhi ya wafanyabiashara hao wameonekana kuelewa somo linalotolewa na kamisheni.
Kwa kusema kweli, kwa jinsi hali tunavyoziona na kitendo ambacho kinachofanyika kwa mujibu wa ya mabanda kuondolewa maeneo ya bichi ni sawa, kwa sababu in fact kwamba bichi ni sehemu ambayo kwanza ni marufuku kwa swala, kwa sheria zinavyosema kwamba ni marufuku kwa kuuza biashara, na biashara labda pengine zinaweza ni zile ambazo ziwe za kupita, sio zile za kukaa sehemu za kudumu. Sasa kwa kusema kweli, kulifanya kiza kidogo kulingana na yale mabanda yalivyokuwa, kutoka na ule ufuko ulifinyika kidogo. Sasa baada ya kufinyika, kwa hiyo endapo kama yale mabanda yatakuwa yatatoka, ule ufuko utakuwa clear, utakuwa mweupe na wageni watapata kukaa na watapumzika kama vile ilivyokuwa zamani. Kwa sababu leo hii tunaambiwa kwamba hii bichi ni namba 3 kwa ubora. Lakini sasa ikiwa bichi ni namba 3 kwa ubora, alafu leo ina vikorokoro kibao, sasa itakuwa si jambo zuri. Sasa kwa kweli, kwa jambo linalofanyika sisi hatuna shaka nalo, kwa sababu ni iko katika kuclear ule ufukwe ili urudi katika uasili wake ule wa zamani. Lakini sasa isishie kwamba kwa watu wa mabanda tu, lakini tunakuta na wenye mahoteli nao wanapanda minazi mpaka fukwe nzima yote. Basi na hawa pia wawatoe. Na hawa wao vile vile na watu wa diving pia wanaleta yale madaraja yao mpaka chini bichi, endapo maji mpaka akijaa raia hawapati kupita, pia na hawa wawatoe. Sasa wasiishie tu kwenye mabanda.
Kamisheni ya Utalii wakishirikiana na vyombo vingine wanaendesha kampeni ya kuwatambua na kutoa elimu kwa wafanyabiashara wasiotii sheria na miongozo ya serikali. Katika ziara hiyo, kamisheni imefanikiwa kuwafungia wafanyabiashara 13 wasiotii sheria za biashara ya utalii kwa makosa mbalimbali. Mkoa wa Kaskazini Unguja ni miongoni mwa mikoa tegemezi kwa biashara ya utalii Zanzibar.